Unajua mwanayouth wowote iko between miaka 18, 17 kwenda hapo mpaka miaka 30. Ukifall in love, that power is as strong as death. It needs regulation. Inakaa kama hii stima. Stima ikikosa kuwa regulated, it can burn this whole building. Kwa hivyo na wewe once umeanza kuona mtu, unasikia tumbo kuna umeme inaenda hivi, hua hua hua. Alafu ukimwona unasikia miguuni kama imekwisha nguvu. Alafu ukiwa kwa nyumba unafikiria juu yake mfululizo. Sasa umefika mataa yako inapiga red, red, red. Sasa ukikosa kujikumbuka ukumbuke brake zinakuanga wapi, uendelee kukanyaga mafuta, wewe kwa heri hautaonekana tena. Tena kama umefall in love na mtu, hauwezi kwenda kwake kwa nyumba, maana hakuna kitu itazuia hapo. Mfanye vitu vyote vinafanywa dunia hii mpaka zingine mpya, muintroduce mpya hapo. So ukijua this man I love him very much, una avoid kuwa na yeye mahali mkiwa wawili, maana hamtajizuia. Una avoid kwenda kwake private, maana hata kuwa na control na si Yesu hapendi. Biblia inasema love is as strong as death. Mumesoma hapo? Ukisikia yani unajua mtu akitaka kukufa hata hauwezi kujizuia ati useme nimesikia kifo lakini nimekataa. Unasema kwa herini ninaenda. Love is the same. Ikikushika vizuri, oi, gia ya reverse unaiweka, unasikia meno inakulana. Inasema enda mbele mzee. Set me as a seal upon my heart, as a seal upon thy arm. For love is as strong as death. Alafu kuna kitu ya pili, jealousy. Jealousy ni nini? Ni upendana na mtu alafu mtu wa tatu akuje hapo aseme wewe si mzuri, uone akikuondokea. Hiyo mtu hakukumbukangi Holy Spirit, hakukumbukangi God, hakukumbukangi pastor. Anakuanga na jealousy which is as cruel as the grave. The coals thereof are coals of fire, which are the most vehement flame. Hii Solomon aliandika wimbo wa love. Huyu ni wimbo wa mapenzi kutoka chapter 1 mpaka chapter ya mwisho. Huyu mtumishi wa Mungu aliandika ndio mwanayouth ajue nimeanza kupenda Mary. Ni mimi kila siku kwa kanisa naangalia kama Mary amekuja. Ni mimi huyo ambaye nafuatafuata Mary bila kuonekana tu nimuone. Nisitosheki kumuona. Akienda kutoa sadaka ni mimi namwangalia. Love is strong as death. Sasa nijue I'm joking with kifo. So I should know what to do next. Na unahitaji kudhibitiwa ndio usifanye dhambi na watu wengi. Na leo sio kama zamani. Zamani hatukuwa na ukimwi. Zamani sexually transmitted diseases tulikuwa tunazisikia ng'ambo. Hapa Kenya zilikuwa chache sana. Hata ukisikia mnasema umesikia kuna mtu ako na STD. Mnaona how? Leo ni as common as a common cold, ni homa. Leo HIV ni homa. Na kwa hivyo ndio inahitaji uwe careful na death. Ukisikia mahali, ukisikia falling in love, between it there is death. Please enda pole pole. Watu wengi wameuana because of love. Watu wengi wamejinyonga because of love. Hata mimi mwenyewe kuna wana youth ambaye wako karibu na mimi walijinyonga because of falling in love. They killed themselves. So there is death in love. We should be very careful. Na niliwaambia wana youth, ukisikia sexual desire ni kusema uko normal. Na kama hausikiangi hiyo kitu, utembelee hospitali as early as possible, maana wewe ni mgonjwa sana. We murwaru. Unahitaji daktari akukagua, umwambie pande hii sisikiangi kitu, imekufa. Please uende hospitali upewe madawa nini mape. Haya, ambia mwanayouth aliye karibu na wewe hivyo, ona vile atafurahi. So now because we will feel the sexual desire, what are we supposed to do? Tuidhibiti, si kweli? Kama hii stima. Stima hii inaweza kuua hata dofu, lakini saa hii hata mtoto anaweza kuizima na iakishe.
Imefanywa nini? Imedhibitiwa. It has become properly controlled and regulated. Na wewe lazima ujue kuregulate mwili wako, maana your desires are at their maximum, especially kama uko 22, 23, 24, 25, 26. Hapo ndipo sexual desire inakuanga, inagonga red, inataka kupasua thermometer iende na huko juu, na inaweza kukaa hapo mwezi mzima red. Lakini ukianza sasa kufika 28, kuna wakati hata inakuanga zero. Nasikia kama Mungu alikosea kuumba vitu vingine. Unaenda hivyo. Sasa ukifika miaka ingine unasahau kuna kitu ilikuwa inafanywa. One. Zile desire Mungu aliweka kwa mwili wako, na si baya. Ni hiyo number one, the sexual desire. It is not an evil desire unless uielekeze kwa mtu ambaye hautakikani uielekeze kwake. It is a natural thing put there by God, na hauwezi kuiondoa, na hauwezi kukuja hapa uombewe. Pastor, ile desire niko naye, sexual desire ni kubwa sana, naomba uiombee irudi chini. Hakuna kitu kama hii, hakuna, hata hakuna mtu kwa Bible tangu Genesis aliombewa hiyo. Kila mtu alijua kuzima yake. Unaiambia rudi chini, rudi chini.